Habari, jina langu Swaib Hassan Jiriwa. Leo tena ni lile darasa muhimu kwa wale ambao wanakuwa wanabadilisha line katika kwenda kwenye simu nyingine na simu kushindwa kuwaka data. Kwa muda mwingine ukute hujabadilisha line, lakini ukishafuta accessing point names na kwamba simu inashindwa kuiwasha data yake ya simu na kukuruhusu kuwasha internet kuweza kufanya matumizi mbalimbali, kuingia YouTube, Google na sehemu nyingine ambazo zinatumia data. Lakini nipenda kukukaribisha tena kwa kusubscribe chini ya video hii, bonyeza alama nyekundu iliyopo upande wa kulia, kisha bonyeza alama ya kengele nyeusi, yani bell icon, ili kuweza kupata taarifa za mambo yote yanayojiri hapa Jiriwas Tech TV. Tunakuwa tunakutumia kwa message notification unazipokea kutoka YouTube. Namna ya kuweza kuaccess hii, kwanza moja kwa moja turudi nyuma. Unachotakiwa kufanya, utakuwa labda wengine kuna file la kushusha huku juu, huku unakuta mobile data hapa katika notification nani hii nani yangu hapa sina mobile data, lakini cha kufanya utaenda katika setting. Katika setting utakuja hapa, kuna sehemu imeandikwa more, utaiclick, uta scroll, utakuja utaitafuta mobile network, mobile network utaiclick. Hapa juu ni data connection. Data connection hapa inaonyesha data connection ipo on kwa sababu tumeselect katika line, tukiweka off kwamba tumeizima, so tuiwash. Tumechagua ni imeandika Zantel Tanzania ambao ni Tigo, tusubiri wake hapo, haitokei kwamba haifanyi kazi. Sasa ukishafia stage hii na ikashindwa kufungua, itakuwa ni ngumu sana kwa wewe kuweza kupata internet, itakucost. Na hapa sehemu ya pili ambayo utatakiwa kuja, utaskip. Ukishawasha data, utashuka chini, utatafuta network mode. Hii ni network mode. Ili kuweza kupata network mode hapa utachagua 2G na 3G automatic. Ukiweka 2G, ukiweka 3G itakusumbua sana. Weka make sure ipo automatic. Alafu scroll tena, utashuka chini, utakuta access point name. Access point name utaiclick, hakuna kitu kwenye access point name. Katika simu yako chini kuna button ya katikati, ya mwisho na ya mwisho pia ambayo ni back, menu na setting. Utaclick button ya setting ya simu yako, sawa, ambayo inaweza ikawa upande wa kushoto ama kulia. Utaiclick new APN. Kwa mtandao utakaokuwa unautumia utahitajika hapa juu kabisa ujaze WAP ya mtandao huo unaoitumia. Kwa mfano tufanye sisi tunatumia Tigo. Hii namba moja ni sehemu ya WAP, tutaandika Tigo WAP. Tunaipa jina ya Tigo WAP kwa sababu mtandao ni wa Tigo. VPN ni kile unachokitaka ambayo ni internet access, tutaandika internet internet. Tuta save, tuta scroll down. APN type hapa utatakiwa usitiki hizi, uzitoe zote hizi zisiwemo, ili baki draft. Uta scroll down again, utashuka chini, utakuja hapa authentication type, utaweka CHAP or PAP, CHAP or PAP, ama utaweka none, utaamua tu. Alafu kwa mtandao huo huo wa Tigo hapa utachukua kwenye BS, utachagua hii unspecific, utaisave. Alafu utakuja kuclick tena setting ya button hizi tatu zilizopo katika simu yako upande wa chini, uta click button ya setting, alafu uta click neno save. Ukisha save, kama haijaweka kiki kialama cha hapa pembeni, utakiwa ukiweke, na mpaka hapa tumeshaweka, ndio maana moyo data imewaka hapo juu. Tunaendelea kuburudika, tuna enjoy internet.
I hope you will enjoy more than that. This is Jiriwas Tech TV. Hebu nitumie ujumbe kwa kupitia 0716437311 ama nitafute kwa mitandao ya kijamii Tigo, ni namba hizo nilizokutajia, lakini kwa mitandao ya kijamii utanitafuta kwa Facebook, Twitter na Instagram kwa kupitia jina la Jiriwas TV au Jiriwas Tech TV. Nitumie ujumbe kipi kinakusumbua, nitakuwa live katika kukusaidia, nitakupostia video kwa niaba yako tu. Nipo kwa ajili yako. Make sure umesubscribe, umelike pia na kushare na marafiki. Hii ni Jiriwas Tech TV.